Leo hii tumeshusha miti kutoka bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na Manispaa Kinondoni, na napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa afisa mazingira wa Manispaa Kinondoni Bwana Awadhi kwa kushirikiana na timu nzima ya mazingira kwa kutoa miti hii ambayo tunakuja kuipanda kwenye maeneo ya MBWENI Malindi Estate katika barabara ya Tanganyika Road pamoja na barabara ya JKT. Haya maeneo tumeweka mahususi kwa ajili ya kupanda miti hii ambayo itatumika kwa ajili ya matunda kama mnavyoona, kama mnavyoona kuna miembe, kuna mizambarau, kuna mipela, kuna miti aina mbalimbali. Wananchi wajivunie uwepo wa hii miti kwa sababu imetolewa bure na serikali. Jukumu la wananchi ni kuitunza tu hii miti kama miti mingine ambayo tulishaipanda awali, lakini tushiriki pamoja na mimi kwenye kutunza hii miti kwa sababu hii ni fahari yetu na MBWENI ya Kijani na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunataka MBWENI ya Kijani na Mama Samia Suluhu Hassan iwe ni mji wetu wa kujifunza kabisa kupitia miji mingine ambayo imeharibika. Tuwe na MBWENI ya Kijani ambayo kama unapopita maeneo mbalimbali unaona ametengenezwa vizuri. Tunaishukuru serikali kwa kuhakikisha wanatujali, lakini kwenye zoezi hili kila mwananchi anakaribishwa na anaweza kaja hapa akachukua miti miwili au mitatu kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo ya nyumbani kwake na kuitunza. Hii miti ni faida kwa sababu ni matunda ambayo unaweza tukayala pamoja na familia tukaboresha afya zetu. Kwa kweli naomba nishukuru kwa mara nyingine wadau wote ambao wamejitokeza kwenye zoezi hili, wakiwepo TFS, wakiwepo bonde la Wami Ruvu, Manispaa Kinondoni ambao ndio mwenyeji kwa kushirikiana na mimi balozi wa mazingira. Msichoke kuungana mkono na sisi. Kama hivi tumepata usafiri kutoka Manispaa Kinondoni, wametupa gari, wametupa miti kama hivi mnavyoona hapa mbele. Tunaomba mshiriki pamoja na sisi kwa wakati wowote. Sisi tupo tayari kuitunza hii miti kwa wakati wowote ambao inahitajika. Tutaitunza mpaka pale itakapokuwa. Natanguza shukrani hizi kwa wananchi pia ambao wamejitokeza na watakaojitokeza kwenye zoezi hili, tutashiriki nao na hakika wananchi wa MBWENI ni waelevu, ni wasikivu, wataitunza hii miti kwa pamoja. Kama unavyoona hii miti imeletwa na dereva wetu Ali Magoma kutoka Manispaa Kinondoni ambaye ameendesha gari vizuri, miti haijaharibika kama tulivyoitoa kule kwenye bonde la Wami Ruvu. Kwa kweli shukrani za pekee pia tunazipeleka kwa Injinia Halima ambaye yeye hakusita kutupa miti, ametoa hii miti na ana hakika hii miti itatunzwa, kwa sababu kwa kila wakati tukishirikiana na manispaa na kili bonde wao wanakaa pamoja na sisi. Tutoe wito tu kwa wananchi ambao watashiriki wahakikishe hii miti itatunzwa, itakuwa vizuri, na hii miti kwa ujumla wake ipo zaidi ya 1000, ni miti zaidi ya 2000 ambayo tumeipata na hakika tutaipanda kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau hawa. Lakini kwa kweli naamini bonde la Wami Ruvu, Manispaa Kinondoni pamoja na TFS wanajivunia timu ya Wanambweni. Kama ambavyo nimesema awali, watu wa MBWENI ni wasikivu, tutapanda nao miti pamoja. Hii miti ni mizuri, kuna mchanganyiko wa miti mbalimbali hapa, kuna mijohoro, kuna miembe, kuna mipela, kuna miti aina mbalimbali ya matunda na miti ya vivuli. Kwa hiyo wananchi, mnapoiona hii miti imegharamiwa katika kuhakikisha inapandwa, imewekewa udongo, imewekewa madawa, imewekewa vitu mbalimbali. Ni gharama kubwa sana kuipata miti kama hii, ingegharimu mamilioni ya pesa, lakini serikali imetoa bure kuhakikisha kwamba wananchi wanajivunia hali hii ya mvua inayoendelea hivi sasa, kuhakikisha kila mwananchi anahusika kwenye zoezi la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nikukaribishe wewe na mwingine yoyote, mpe taarifa, anaweza kaja hapa akauliza balozi wa mazingira anapatikana wapi, mimi nitampatia miti ambayo atakwenda kuitunza nyumbani kwake, sio mashambani, nyumbani kwako unakokaa, weka mti wa kimvuli, mti wa matunda. Serikali inakuthamini, inaelewa nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi, na kila mtu ameona jinsi ambavyo jua lilikuwa kali na athari mbalimbali za mazingira ambazo zimetokea. Kwa hiyo usichoke kushiriki pamoja na mimi miti kama unavyoiona hii hapa, lakini kwa kweli hii ni fahari kubwa sana ambayo serikali inaona moja kwa moja inatoa ushirikiano kwa wananchi ambao wako tayari kushirikiana nayo kwenye hatua mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nisichoke kukaribisha, usikose kushiriki. Karibu wewe na familia yako, mnaweza mkaja na watoto pamoja na familia kwa ujumla, mkatunza, mkapanda, mkawafundisha watoto namna kupanda miti pia kwa pamoja. Karibu sana.